Ojwang mwenye aliuliwa, sijui huyu wa Githumu mwenye alipigwa risasi, na wenye wanafaa walie sana hii Kenya ni Waluhya na Wajaluo, kwa sababu sisi ndio vijana wetu wamekuwa wakipigwa risasi, wakiuliwa kwa hizi maandamano. Na mimi nashangaa na maandamano ya raundi, naona sijui mimi ndio naona vibaya, kwa sababu watu wenye wanatuuanga raundi wanajifanya wanalia sana, mpaka wengine wanapaka mate kwa macho, wakidanganya hiyo kitu ni uchungu kwao sana. Na wakati walikuwa kwa serikali, Mr. Speaker, huyu Baby Pendo wameua tu hapa, hiyo maneno ikanyamaza. Mkono ya Chris Msando bado wameweka tu hapa Kiambu, hiyo bado nimenyamaza tu. Lakini sasa hii ya Ojwang watu wamekasirika mpaka leo nimeona. It is my first time kuona Mkikuyu anawacha kusumbuana na Kanjo Muthurwa, anaenda kupigwa risasi town, ati ameenda maandamano. Na hao ndio watu ambao wanakuanga business community. Kwani hii round hii na mtu anaenda maandamano ya Ojwang na anasema Ruto must go. Kwani Ruto akienda Ojwang atafufuka? My friends, sisi kama Wajaluo nataka kuambia Wakikuyu ya kwamba kijana yetu aliuliwa ambaye anaitwa Ojwang, na tumeconfirm alishakufa na hawezi fufuka. Tumewachia Mungu, hatutaki maandamano. Sisi miaka mingi sana tumekuwa tukienda maandamano, tunaambiwa ati Wajaluo ni wajinga, wanabomoa mali yao huko Kisumu, wanabomoa mali yao Homa Bay. This time round Wajaluo wa Homa Bay, wa Migori na Kisumu na Siaya hawajaenda maandamano. Round it is our time pia ya kuangalia TV venye watu wanaandamana ndani ya majani chai, ndani ya muguka na ndani ya cabbage, au pia waharibu mambo.
Haya maandamano.
Hapa niko na Wajaluo.
Order, order, order.
Upeleke Ujaluo huko.
Sawa. Kwa majina naitwa
Songa kwa kamera.
Aliwa chief, songa huku.
Ah, don't harass him, honorable member.
Order, order, order.
Moshi, mpeleke pole
Ah, ah, sija pause.
Ongea bwana.
pole. Sawa.
Ah, changa.
Live iko sawa, hebu angalieni, sija pause. Hebu angalia kama tuko sawa ama tuna hang.
Tumekuwa maandamano
Confirm kindly.
na tulikuwa na Wajaluo. Mbona mnasema wakuwa maandamano?
Tuna hang.
Na hii maandamano haikuwa ya Wajaluo ama Mount Kenya, ilikuwa ya Wakenya wote, kwa zile vifo zinakuwa tunauawa, ama wewe wako akiuawa unaweza sikiaje? That's why tunaenda kustopisha. Kwa hivyo usiweke ni kama ilikuwa kilio ya side moja.
Hatujui Wajaluo, tunajua Wajaluo.
Nuru Okanga bwana, mi ukiongea uwanga nimenyamaza.
Nuru moja.
Sawa.
Haya, can proceed.
Una heckle, una heckle, unapiga kelele.
Nuru msieko bwana.
Mr. Speaker, jamaa amesema kutoka Mount Kenya ya kwamba leo kuna Wajaluo walikuwa maandamano.
Sawa sawa.
Mr. Speaker, si mara ya kwanza. Hiyo mwaka yote Wajaluo wamekuwa wakienda maandamano. Kwa media tunaona Wakikuyu wanatutusi ati Wajaluo walikuwa wanaenda mbele kwa maandamano wanang'oa reli na Wakikuyu wanabeba. Hata raundi pia tulikuwa tumeenda. Mubomoe maduka zetu sisi tubebe. Hizo maduka ni zetu. Kwani kuna Jaluo na kuna duka Nairobi? Sisi pia saa hii Wajaluo wenye wanaenda maandamano, usibomoe duka, kaa nyuma, angalia Kikuyu abomoe duka yake ye mwenyewe. Akitoa nje, chukua peleka kwa nyumba. Kwa sababu mimi sina biashara. Mimi biashara yenye ninafanya hapa Nairobi ni ya kuuza dawa ya mende, sumu ya panya. Hiyo ni biashara gani hata ukivunja duka yangu? Kwa hivyo raundi hii it is our time. Kwa sasa hivi yenye William Samoei Ruto ametupea subcontract kwa hii serikali yake. Hii serikali ya Ruto, Mr. Speaker, hii serikali nafaa tulinde na mkono mbili. Na Mr. Speaker, nataka kuambia Wakenya, hii vita yenye unaona tumeanza Kenya hii ya Ruto must go. Hii ndio vita ambayo ilianza kwa hii country ambayo inaitwa nini? Hii Kongo. Hiyo ndio vita ilianza hapa Kongo. Na hiyo vita ikaenda hivyo mpaka saa hii hakuna Mkongo anaweza ishi kwao. Wakongo wote wanauza kahawa hapa. Na ukiwauliza wanasema wako ng'ambo. Huyu mtu saa hii ako hapa Kenya, ukimuuliza anakuambia ako ng'ambo na anauza kahawa ng'ambo. Na huyu mtu akitongoza msichana saa hii hapa Kenya anasema ametongoza msichana ng'ambo. Hii Kenya ni ng'ambo. Kwa hivyo sisi pia hatuwezi kubali ng'ambo yetu iharibiwe. Sisi pia tuta protect ng'ambo yetu venye nini, venye Amerika pia wana protect mali yao. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker, Wale wenye wanaandamana, mimi sasa siwezi enda maandamano kwa sababu zile vitu zenye nilikuwa nataka. Mjua si Wajaluo tulikuwa wajinga sana, tulikuwa tumeambiwa ati serikali.